Pengine haya yote yalianza kwa tweet hii hapa ya Lady Jaydee ambapo aliandika jana, hii dhambi ya kuua watu hovyo inachochea chuki sana baina ya watu na watu. Hadi siku atakapouawa ndugu au mtu wako wa karibu ndio utaujua uchungu wake. RIP kwa wote waliouawa bila hatia. Hakuna anayestahili kufa kifo cha kinyama. Of course aliandika hii kutokana na mauaji ya kada wa Chadema Ali Kibao ambaye amezikwa jana huko Tanga. Sasa leo amekuja kuandika hii akisema, ukiongea mnafiki, ukikaa kimya mnafiki. Movement hazina nguvu sababu wanaodhani wamezianzisha wana haki zaidi. Kuna ubinafsi zaidi kwenye matatizo. Mtu anataka akianza kuongea wengine wanyamaze. Hapa ndo tunapofeli. Hashtag ubinafsi, tukaneni mkipenda. Sasa huku watu wamekuwa wakimjibu, mfano huyu anamwambia, mfano ulipohitajika kuongea hamkuongea, mkaamua kwenda na upepo. Baada ya mama kuongea na nyie mkafuata, ndio maana mkaambiwa ni unafiki. Maana muda linazungumziwa hili jambo mlikuwepo humu Twitter, mna like, mna reply na kutweet. Akamjibu, kama wewe unalala saa 2 unaamka saa 12, kuna mwingine analala saa 12 alfajiri anaamka kesho yake. So shut the Mwingine akamwambia, heri ukae kimya, nyinyi mnangoja jambo liwe la kiasi fulani ndipo mje. Swala si mtu kuwa na haki miliki ya struggle, ila hatutaki wanafiki, tunataka genuine people. Hata wewe wawili is okay. Tunakujua hukuwa hivi, tunataka Commando OG tunayemjua. Akamjibu, unajua nini? Endeleeni kuongea basi, na watu wakinyamaza msiwaattack sababu hakuna jema. Tujiangushe, maisha yaendelee, na huo ndo Afrika. Kila laheri katika anguko letu. Mwingine akamwambia, ulichokiandika tulikupongeza, tena umerudi kujipiga nyundo mwenyewe. Mtoto wetu au umetishwa na watishaji? Umeona ugeuke kama kinyonga, hebu simama na unachokiamini. Akasema, sihitaji validation kuelezea hisia zangu. Mwingine akamwambia, msiwe mnapima upepo, likitokea ongea, usisubiri rais aanze. Akamjibu, msiwe mnapangia watu muda wa kuongea. Mwingine anasema, nilikuwa na kuheshimu, kumbe mpumbavu kiasi hiki. Akamjibu, heshima yako imewahi kunipa how much my friend, get lost. Huyu akamwambia, shida yako kuongea, shida nini, unaongea wakati gani? Lady Jaydee akamjibu, haina shida, ongeeni nyie mnaojua wakati sahihi wa kuongea. Najistress na watu ambao hawaujui muda, achaneni na wanafiki. Amekuja kuweka tweet nyingine hii ambapo amesema, halafu mnaotumia ugumba, sijui tasa, sijui ajuza kama tusi, wapo ambao mnafanya nao harakati na hawana watoto na ni wakubwa kuliko mimi, kwa hiyo nao mnawakebei. Siku hizi mbona wala sio issue kama una budget IVF na hata surrogate, mko dunia ya nyuma. Naona hii hapa Twitter ameichukua pia Fatma Karume akaandika, wapumbavu hawa wananiita ajuza mgumba eti tusi. Sote tunazeeka na kaburi liko mbele yetu, anytime litakaribisha. Wanaongea kama hawazeeki na hawatokufa. Basi ndo hivyo kutoka katika ukurasa wa X wake Lady Jaydee. Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.